Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Again ni kukaribisha kupitia Dan D TV tuweze kumegeana na kufahamishana vile ambavyo vinaendelea ama vile ambavyo vime take over na vinazungumzwa sana kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Tanasha Donna amewahi kukiri wazi na kusema kwamba yeye haogopi kabisa kuweza kuachwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Yaani ikitokea hata kesho mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz yamevunjika ama wameenda kombo, basi yeye ni kitu ambacho hakihofii kabisa. Lakini pia kuna swali ambalo aliulizwa Babu Tale kwenye bartender ya Wasafi, akaonekana kama kuweka kizuizi hivi ama kuweza kuweka wazi kuhusiana na kile ambacho aliulizwa kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna pamoja na zile skendo ambazo zinazungumziwa sasa hivi kwamba Diamond Platnumz amekuwa na ukaribu sana na Tessy Chocolate, miongoni mwa kina dada ambao wanahusishwa kuwepo kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa hizi doti vipi na hiki ambacho ameshawahi kukizungumza pia Tanasha Donna, manake ni kwamba ni kama alikuwa anafahamu hivi ama anamfahamu Diamond Platnumz. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, click subscribe, then baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu ama tukawa janja town na kujua vitu vingi ambavyo vinaendelea. Sehemu pekee ya kuweza kufahamu vyote hivi ni kupitia hapa Dan D TV, Home of Entertainment. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever Well. Tanasha aliwahi kutoa kauli kwenye moja ya interview na kusema kwamba yeye hahofii kabisa kuachwa na mtu mzima Diamond Platnumz, na hiyo ni kwa sababu pia ya namna ambavyo mahusiano ya wawili hao yamekuwa yakizungumziwa kwa maana ya Tanasha Donna pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo aliweka wazi na kusema kwamba yeye haogopi kuachwa, lakini pia aliwahi kuweka wazi kuhusiana na kabla ya kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz pia alikuwepo kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti watatu ambao alikuwa nao kabla ya kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ndo baba wa watoto ama ndo mtu ambaye yuko naye karibu zaidi kwa maana ya mpenzi ama pengine mke mtarajiwa wa mtu mzima Diamond Platnumz, kwa mujibu wa yeye ambavyo alisema tutarajie kuweza kuona tukio la ndoa likiweza kufanyika anytime atakavyokuwa ameweza kujipanga ama mambo yatakapokuwa yapo tayari. Sasa kauli hiyo ambayo aliwahi kuitoa Tanasha Donna imeleta utata na baadhi ya matukio pia ambayo yamekuwa yakiunganishwa ama baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitajwa na inatajwa pia tokea Tanasha Donna alivyoondoka kwenye uzinduzi ama wakati wa uzinduzi wa kwenda kuweza kufanya uzinduzi wa extended playlist yake ya Donatella ambayo aliifanyia Nairobi nchini Kenya pale, ndo wakati huo mpaka leo hajarudi Bongo, kwa maana hajarudi tena Tanzania. Lakini pia Diamond Platnumz aliondoka kwenye uzinduzi huo na sidhani kama alirudi, kwa sababu aliweka wazi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na aliandika ujumbe kwamba hatokuwepo kwenye uzinduzi wa extended playlist hiyo kwa sababu ya kile ambacho alikisema kwamba kuna jambo ambalo lilitokea. Kwa hiyo aliitwa nyumbani nchini Tanzania kidogo au ghafla kwa ajili ya kuja kuweza kusovu ama kuweza kuweka mambo sawa, alafu kama angewahi basi angeweza kuhudhuria ama angekuwa miongoni mwa watu ambao wangekuwepo kwenye sherehe hizo ama kwenye uzinduzi huo, lakini Diamond Platnumz hakuweza kutokea na mpaka sasa hivi hajarudi Tanasha Donna Bongo na yuko pande za Kenya. Lakini pia Babu Tale kwenye moja ya interview ama kwenye, niseme wazi, kwenye bartender ya Wasafi pia aliulizwa kuhusiana na swali hilo kuhusiana na Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, ni kama akaonyesha kukwepa fulani hivi. Kwa hiyo watu wakapigia mstari pia na kuonyesha kama kuna kitu ambacho kinaendelea pengine, ama kuna kitu ambacho kiko nyuma ya pazia kati ya wawili hao ambao wamekuwa wakizungumziwa ama ni watu ambao wanatajwa sana na ni miongoni mwa kapo ambayo pia inatazamwa na watu wengi zaidi. Wapo ambao wanawishi kila lenye heri kwa wawili hao, lakini pia kama kawaida wale ambao wanawishi heri basi huwezi kuwakosa ambao hawezi kuishi heri kwa watu hao. Na hii inakuja kuunganishwa na baadhi ya matukio pia ambayo yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na Diamond Platnumz, ikiwa ni siku chache jamaa alivyoanza kutajwa pia kwamba amekuwa na ukaribu sana na aliyewahi kuwa mama wa mtoto wa Aslay Isihaka, na mzungumzia Tessy Chocolate ambaye alionekana ama anaonekana sasa hivi kuwa na ukaribu zaidi na mtu mzima Diamond Platnumz. Na hii ilianzia toka kwenye ile miaka 10 ya Diamond Platnumz ama 10 za Platnumz alivyokuwa akiadhimisha ama alivyokuwa akitimiza miaka 10 kwenye game na show aliyoenda kuifanyia pande za Kigoma mwisho wa reli kabisa. Miongoni mwa zile posti ambazo zilitengenezwa ama wale watu ambao walikuwa wakipostiwa kupitia kwenye page ya Instagram ya mtu mzima Diamond Platnumz ni pamoja na Tessy Chocolate ambaye alipostiwa, na posti ile ndo ambayo ilianza kuweza kuzua utata na maswali mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa ama mjadala ambao uliweza kuzuka baada ya kile ambacho aliwahi kukiandika Diamond Platnumz kwamba Tessy ake pia atakuwepo kwenye 10 za Platnumz. Na hapo sasa watu wakaanza kujaribu kuanza kujiuliza kwamba je, Tessy na Diamond kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kingine ambacho kilifanya mjadala uwe mkubwa zaidi ni kwamba wengi hawakuweza kufikiria ama hawakuwahi kufikiria kwamba Tessy Chocolate anaweza akawa na ukaribu kiasi hicho na mtu mzima Diamond Platnumz mpaka kuitana Tessy ake na nini kule kwenye Instagram. Kwa hiyo ni matukio ambayo pia yameweza kutokea siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hiki pia kinaweza kikawa kinachozungumzwa kipo ama kama hakipo basi kina kuja. Na kama ambavyo unafahamu, huyu inawezekana ni Drama Boy, amzungumzia Diamond Platnumz, anajua sana kuweza kucheza na time, lakini pia baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea kwa nyakati tofauti tofauti. Wakati ule akiwa na Zari the Boss Lady, ndo kipindi hicho hicho alikuja kamdate Hamisa Mobetto, ama akaja akawa na mahusiano na Hamisa Mobetto na wakapata mtoto. Na baada ya hapo Zari aliwahi kuzungumza na kusema kwamba amemdisrespect, kwamba wakati yupo kwenye mahusiano lakini wakati huo huo pia tena yuko kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo ni issue ambayo kwa Zari haikuwa nzuri, na aliwahi kuzungumza na kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz amemdisrespect. Lakini Tanasha Donna yeye anasema kwamba haogopi wala hahofii kuweza kuachwa na Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho yeye kwake sio kikubwa, inaweza ikawa ni kitu cha kawaida. Sasa ni kwa sababu maybe anafahamu ama alishawahi kuona vile ambavyo pia vimetokea, kwa sababu hata Zari pia alishawahi kumpa warning na kusema kwamba aangalie sana kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Na by the way, Diamond amekuwa akizungumziwa na kuhusishwa na warembo tofauti tofauti ambao wanatajwa kwamba wako kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz. Ni star ama ni mtu maarufu pia. Kwa hiyo kuna vingine ambavyo vinazungumzwa vinawezekana vikawa havina ukweli, lakini kuna vingine ambavyo vinazungumzwa vinawezekana vikawa vina ukweli ndani yake kwa asilimia zake hivi kadhaa. Mtazamo wako ni upi ama maoni yako ni Yapi? Andika, alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia, na hizi ambazo zinaendelea sasa hivi ama vitu ambavyo vinaendelea pia vinamhusisha mtu mzima Diamond Platnumz. Jiweke karibu na watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo, kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu what's going on, what's trending kwenye kodi za 255, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. See you next time.